Pointi ambazo wamefikisha Simba msimu huu, ingekuwa ni msimu uliopita angekuwa bingwa yeye. Maana yake sisi tulipandisha ubora wa pointi zilizokuwa nazo la season, tukaongeza ubora tukapata pointi zaidi. Kwa hiyo msimu huu ulikuwa mgumu kweli. Msimu huu ujue nimekaa mpaka mahabusu kwa ajili ya Yanga.
Pole kaka, pole.
Sio rahisi. Haikuwa rahisi msimu huu sisi kuvaa medali. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu na wana Yanga wote niwapongeze sana. Na sasa niwaambie bila kujalisha mtakuwa wapi, lakini nawaomba sana tuvuke maji twendeni Zanzibar.
Imeisha hiyo.
Sherehe kamili. Tutahojiana hata kiza kiza. Sauti itasikika. Sherehe za ubingwa itaanzia bandarini hapa Tanganyika. Itaendelea bandari ya Zanzibar. Tutakunywa supu hapa, tutakunywa supu.
Acha masiara bwana.
Na bango la kwanza la jumla matokeo haya matano itaonekana Zanzibar. Na bango hajaisha? Na bango bado, si jumla zinaendelea? Zinaendelea, idadi zinaendelea. Hawa si hawakomi. Unajua leo wakati Mzizi anaweka hii kamba ya pili, nikamkumbuka Mbosso bwana.
Kwamba
Nikamkumbuka Mbosso. Mbosso aliimba ujue. Jamani ya Viola amependwa na Pacome. Jamani ya Viola,
jamani ya Viola
amependwa na Pacome. Kumbuka Viola leo.
Ali,
Kwanza tuliimarisha umoja katika klabu yetu. Mafanikio yetu yalikaribisha chuki nyingi, yalikaribisha hasadi nyingi. Hata watu ambao hatujawahi kuwakosea wakawa wanatuchukia kwa sababu sisi tunashinda sana, wakawa wanatuchukia tu, ni tabia za kibinadamu. Kwa hiyo sisi tukahakikisha tunaongeza umoja na tunaminya mianya yote ya adui kuingia ndani, tuweze kushikana kwa pamoja tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo hata ulipoona wakati jahazi lina yumba yumba, wana Yanga hawakuyumba. Tulipoamua msimamo kama msimamo wa Yanga wote, lengo letu ni kwamba tulijua huu ni msimu mgumu, tulijua maadui wataongezeka, lakini ili kushinda ni kuongeza umoja, kuhakikisha hatuyumbi, na hatujayumba. Na leo utamu wa leo tumechukua kombe mbele yao. Yaani leo uzuri wa leo hawawezi kumlaumu Ken Gold, hawawezi kumlaumu Kagera, hawawezi kumlaumu KMC. Wao ambao ndio wanashauri wametuchangia sita. Sita safi.
Ali,
Kiufupi tutapeleka barua rasmi kwa Simba kuwaomba msimu ujao na GSM wawadhamini. GSM mwakani lazima akae mbele hapa kwa Makolo. Kwa sababu kama GSM akidhamini timu ni tawi, basi Makolo ndio tawi letu la juu.
Namba moja.
GSM,
GSM, GSM, GSM, GSM, GSM.